Hazina iliyokuwa imetengwa kuendeleza miradi ya CDF katika maeneo bunge tofauti tofauti nchini ndiyo itakayotumika kushughulikia hasara iliyotokana na mafuriko. Kwa mujibu wa mbunge wa Lari Mburu Kahangara, watalazimika kusimamisha miradi kadhaa iliyopangwa hapo awali ili kuanza kutafuta suluhu za hasara hizo na kuhakikisha miundombinu ya kila Mkenya imerudi kawaida. Katika eneo bunge la Lari, hazina hiyo itatumika kukarabati vyoo vya shule tofauti tofauti ambavyo viliporomoka na pia daraja ambalo linaunganisha shule ya upili ya Kijabe Girls baada ya daraja hilo kusombwa na maji na kuwaacha wanafunzi pamoja na wakazi na masaibu tele.
Ukiangalia hii daraja si ya kwamba atiko mzuri sana. Kwa hivyo ukiwa kama mzazi lazima uhakikishe mtoto wako amepita, na tena akitokea jioni unahakikisha pia kuna mtu ambaye anamkujia. So inatupatia nini majukumu ngumu sana. Na kama serikali inaweza kufanya haraka iwezekanavyo, watujengee hii daraja ili tuweze hata kupita vizuri, magari zipite vizuri. Kuna wagonjwa na watu wazee wako hii side ingine na wanateseka sana hata kwenda hospitali.
As you can see, it is quite a big challenge because we have to work with the students, but the major challenge is the supplies to the school. The supplies that are done on daily basis, we are carrying them by foot, or maybe if they are bulky, the bus stands on the other side.
Upande wa kando waweke mawe na mpangilio kama itaenda bila kuwa na matatizo kama yale tumeshuhudia, ni kwamba by the end of the day tomorrow tutaweza kupitisha magari hapa temporary, but vehicles will be able to pass going to school and back. Kwa hivyo supplies zitakuwa restored.
Na mtazamaji, kufikia hapa.